Ulio yatenda kwangu ni mengi, wema wako hauzoeleki. Tuimbe wote. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Oh, umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile.
Kutukuza, twakubariki Bwana. Weka juu kabisa mikono, juu kabisa mikono kwa sauti. Twakuabudu Bwana. Rabashanda rabakorobosa. Twakuinua, kuinua, twakutukuza wewe, kutukuza, twakubariki. Wote tumwambie Bwana kwa sauti.
Mfalme, Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
hakuna
hakuna kama wewe Bwana.
Mungu wangu. Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe
Bwana wa mabwana, hakuna kama umetukuka. Wewe
ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana.
Bwana wa mabwana, Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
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 Oh.
Hallelujah. Amen.
Kanisa, nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Inua mikono juu mbele za Bwana, funika macho yako. Riba sanda raba koroboshaka. Kanda raba koroboshata. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na kanisa kwa sauti. Ombi langu, kwa sauti mwambie, uwepo wako Bwana uwe nami, uwe na ombi langu, ombi langu. Mwambie kwa sauti Bwana, uwepo wako. Mwambie kwa sauti, uwe nami. Ombi langu, oh, peke yangu sitawe, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako
Wako Bwana,
Mwambie uwe nami,
uwe na
uwepo wako, uwepo wako Bwana
uwe na
uwepo wako, uwepo wako
Bwana.
Yesu. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo, sema kwa sauti kubwa, jioni ya leo niko tayari uyaguse maisha yangu, niko tayari unihudumie kwa jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu jioni ya leo. Sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu. Haya, endelea, mwite Yesu, mwite Yesu jioni ya leo.
Mwite Yesu, ndio. Endelea tu, mwite Yesu, mwite. Mwite Yesu, ndio. Paza sauti yako, paza sauti. Paza sauti yako, mwite Yesu. Rabo shandere basanda raba koria. Robo shakarara rabasekekerere boshaka. Endelea tu, mwite Yesu, mwite Yesu. Ita kwa nguvu, kwa sauti, ndio. Ita kwa nguvu, ndio. Rabo shanderebo saka. Reba shandererebo sikararabashata. Ita Yesu, ita. Robo shanda raba korobo sika. Raba sharararabu sikanda raba shata. Ita tu Yesu, ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita Yesu, ita Yesu. Endelea, ita Yesu, ndio. Ita tu Yesu, ndio. Jesus. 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 Rabu shanda raba korobosika. Raba shanda raba korobosererere bash. Randa bashanda bakorobosererere bash. Karara basharararabusika. Rabu shirerere bosikararabash. Raba shirerere bosianana bashirerere. Endelea tuita Yesu, ita Yesu. Endelea tumuite Yesu jioni ya leo. Mwite tu Yesu jioni ya leo. Jesus. Sante Bwana, sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Yesu, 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 nalitaji jina lako, nami niwe salama. Yesu, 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 nalitaji jina lako, nami niwe salama. Ita Yesu, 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 nalitaji jina lako, nami niwe salama. Ita Yesu, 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 nali
Jina lako
nami niwe salama. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Thank you Jesus. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako, mwingine nyosha juu mbele za Bwana. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako, mwingine nyosha juu kabisa mbele za Bwana. Fatisha maelekezo ya madhabahu.
Reba shata karabaseke. Jiachilie mbele za Bwana. Korabasanda rabashata. Ongeza sauti ya kibodi. Riba sanda kosha tekerebos. Funika tu macho yako mbele za Bwana. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Imba kwa sauti. Kukubali neno la ninala moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu. Ahadi zake ni kweli. Nyosha mkono mmoja juu kabisa, mwingine kwenye moyo wako, kwa sauti mwambie Yesu, Yesu, Yesu na nimemwona. Mwambie Yesu, Yesu, Yesu yu thamani ahadi. Kwa sauti tena, Yesu, Yesu, jarabosekekereba nini nima na dhambi. Yesu, Yesu, mwambie ahadi zake cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi. Kwa sauti, kwake Yesu, kwake Yesu nasi ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba nisa. Tumwambie njia yangu iwe ndefu, njia yangu yeye hunipa wokovu. Oh, oh. Mawimbi yakinipiga, mawimbi ya. Imba kutoka moyoni, maanisha kwa Bwana, ndiyo nanga. Kwa sauti tena, njia yangu iwe ndefu, mwambie Bwana, njia yangu Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi ndiye mwamba ni salama. Mwamba ni salama, ni salama ndiye. Inua mkono mmoja juu kwa Bwana, funika tu macho. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari ya tatembea na pamoja na wewe, pamoja katika tatembe. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upenda. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama, nifinyange, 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 unifanye kama upe, nifinyange, nifinyange. Ndio Bwana, tufinyange jioni ya leo Bwana. Ongeza sauti. Nifinyange, unifanye kama upe. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote, yote Ye yanawe yote yanaweza, yote alipo ye, yote yanawe, yote alipo ye yanawe. Inua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, hayupo wa kulinganishwa na wewe. Pokea sifa, pokea heshima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saa hii ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Chukua kalamu na daftari, chukua kalamu na daftari, chukua kalamu na daftari. Na tunaendelea na somo letu ambalo linasema usichojua kuhusu mateso unayoyapitia. Usichojua kuhusu mateso unayoyapitia. Na naomba leo twende moja kwa moja kwenye kipengele cha leo. Kina mambo kama matatu ambayo tutayatazama haraka haraka, alafu tuingie kwenye maombi. Na nikukumbushe tena, tutakuwa na maombi kama ya leo siku ya Ijumaa. Ijumaa na Jumamosi ni weekend, tutazitumia tena kwa ajili ya maombi maalum. Kipengele cha leo, andika kila unachokipitia leo, kila unachokipitia leo, kiwe kizuri au kibaya. Kila unachokipitia leo, kila unachokipitia leo, kiwe kizuri au kibaya, ndani yake kimebeba makusudi ya Mungu kwa ajili yako. Kila unachokipitia leo, kiwe kizuri au kiwe kibaya, ndani yake kimebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 11 mpaka wa 12. Mhubiri sura ya 3, naomba ufungue hapo tusome pamoja. Kila unachokipitia leo, kiwe kizuri au kibaya, ndani yake kimebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 12. Naomba ufungue pamoja nami ili tusome pamoja. Na kama hauna Biblia, Soma kwa jirani yako, nataka wote tusome kwa sauti za ushindi. Sema amen. Aya, tusome kwa sauti kubwa, moja mbili tatu, twende. Kuna mtu hajasoma, turudie tena, moja mbili tatu, twende. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mstari wa 12, mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Macho ubaoni. Tuseme pamoja, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Rudia tena, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwenye Kiingereza anasema he has made everything beautiful in his time. He has made everything, everything, everything. Kila kitu amekifanya kizuri kwa sababu ndiyo majira yake. Na hapa ameandika kabisa vizuri kwamba kila kitu, kila kitu. Hakuspecify kwamba ni kitu gani, ila amesema kila kitu. Sasa ukikutana na mwinjilisti ambaye ana huduma ya kuhakikisha yeye kazi yake tu ni watu kuokoka, kila mtu ameitiwa cha kwake, amen. Kuna wale ambao akihubiri anaona kila mtu ana dhambi, anatamani kila mtu aokoke. Haleluya. Na mimi leo nitakuwa mwinjilisti, nitatoa nafasi ya watu kuokoka. Haleluya. Lakini nachotaka niseme, ukikutana na mwinjilisti anakuhubiria huu mstari akichanganya na ule nyenyekea chini ya mkono wa Bwana atakukweza kwa wakati wake, alafu akachanganya na Mhubiri 3:11, kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake, mimi nakwambia utakuwa mnyenyekevu tu. Haleluya. Atakwambia kila mtu Mungu anamuinua kwa wakati wake, ni sawa kabisa, lakini sio maana ya huu mstari. Huu mstari una utajiri mkubwa sana, una kitu kikubwa sana cha ndani ambacho tunahitaji kujifunza jioni ya leo. Sema amen. Nipungie mkono namna hii. Alafu mstari wa 12 anasema kwao hakuna jema kupita kufurahi maadamu wanafanyaje? Wanaishi. Kwa sisi wanadamu lililo jema ni lile linalotufurahisha tu, hilo ndilo jema. Lakini likija baya hatuoni pia kama na lenyewe ni jema kwa Bwana, kwa sababu anasema hakuna jema kwao kupita kufurahi maadamu wanaishi. Kwa unataka tu kila siku upitie jema, kazini uwe na kibali, kwenye ndoa uwe na amani, maisha yako yawe na amani. Lakini Mhubiri anasema everything, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Sasa tunapotazama hili somo leo, tuna mambo matatu. Nataka tuangalie huu mstari kwa kuangalia vipengele vitatu. Ningeweza kusema kama cherehani, lakini hautaelewa vile Mungu anavyotaka uelewe. Jambo la kwanza, tukienda kwa mtiririko huu itakusaidia kuelewa kwa haraka. Jambo la kwanza, andika: hata kile kinachokuumiza leo kwa Mungu ni kizuri, maana ndiyo majira yake. Hata kile kinachokuumiza leo kwa Mungu ni kizuri, maana ndiyo majira yake. Hata kile kinachokuumiza leo Kwa Mungu ni kizuri, maana ndiyo majira yake. Tazame jirani, mwambie hata kinachokuumiza leo kwako ni kibaya, ila kwa Mungu ni kizuri. Kazie macho kabisa, mwambie kwako ni kibaya, lakini kwa Mungu ni kizuri. Alafu mwambie macho ubaoni. Kumbuka msingi wa somo letu. Paulo anasema nayafurahia mateso nilionayo sasa. Na nilikwambia kama Paulo anayafurahia mateso alionayo sasa, inamaanisha hayo mateso yana kitu ambacho tunahitaji kujifunza, yana siri ambayo tunahitaji kujifunza. Na mhubiri anatuambia kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na hakusema tu kwamba ulipopandishwa cheo ndio kuzuri, hata uliposhushwa cheo, kushushwa cheo kulikuwa kuzuri kwa sababu ndiyo majira yake. Bwana asifiwe. Nisikilize tu utanielewa. Ndiyo kazi ya mwalimu. Na mimi nataka wiki hii kubadilisha ufahamu wako, ili hata ukipita mahali pagumu uwe kama kina Paulo, kwamba nimejifunza kushiba, najua pia na kuona njaa. Katika mambo yote yeye bado ni Mungu. Bwana asifiwe. Anasema he has made everything beautiful in his time. Kwa hata mahali ulipougua, kule kuumwa kulikuwa ni kuzuri kwa sababu ndiyo majira yake. Utanielewa? Maana baba mchungaji ananitazama, mtumishi unaelekea macho ubao, utanielewa. Pale ulipokataliwa ni kweli uliumia, lakini kule kukataliwa kulikuwa ni kuzuri kwa sababu ndiyo majira yake. Mhubiri 3:1-8 anasemaje? Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna majira ya kucheka na kuna majira ya kulia. Tunaenda sawa? Kuna majira ya kupata na kuna majira ya kukosa. Mungu wa majira ya kupata ndiye Mungu wa majira ya kukosa. Mungu wa majira ya kulia ndiyo Mungu wa majira ya kicheko. Na mhubiri anatusaidia kwamba chochote ambacho unakipitia leo, kiwe kinakuliza, kinakuumiza, Mungu amekifanya kiwe kizuri kwa sababu ndiyo majira yake. Haleluya. Haleluya. Andika na pointi ya pili afu nizielezee zote kwa pamoja, itanirahisishia. Pointi ya pili, andika: tunapopitia mambo ya kuumiza, tunapopitia mambo ya kuumiza huwa tunaumia kwa sababu hatujui kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Tunapopitia mambo ya kuumiza huwa tunaumia. Tunapopitia mambo ya kuumiza huwa tunaumia kwa sababu hatuijui kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo unapopitia jambo la kuumiza huwa unalia na unalaani na unatukana na unasusa na unazira kwa sababu tu hauijui kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Sema kazi ya Mungu. Sema kwa sauti kubwa kabisa, kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bwana asifiwe.
Kwenye hili jambo la pili, andika hii sentence. Andika, kazi ya Mungu huwa ina mwanzo na huwa ina mwisho wake. Kazi ya Mungu huwa ina mwanzo wake, lakini pia huwa ina mwisho wake. Andika tu, alafu kuna mahali tutaenda utaelewa vizuri. Kazi ya Mungu huwa ina mwanzo wake, lakini pia ina mwisho wake. Andika tena hii sentence. Andika, mwanadamu hakupewa kuona mwisho wa kazi ya Mungu mwanzoni mwa kazi ya Mungu. Mwanadamu hakupewa kuona, mwanadamu hakupewa kuona mwisho wa kazi ya Mungu mwanzoni mwa kazi ya Mungu. Si kama hiyo sentence umeielewa. Nimesema hivi, mwanadamu hakupewa kuona mwisho wa kazi ya Mungu mwanzoni mwa kazi ya Mungu. Manake Mungu anapoianza kazi, anapoanza kazi yake kwenye maisha yako, mwanadamu hakupewa kuona mwisho wa kazi ya Mungu tangu Mungu anaianza kazi. Yaani Mungu anapoanza jambo fulani kwenye maisha yako, laiti ungeona mwisho wake wakati Mungu anaanza, uwe na uhakika usingeumia, wala usingelaani, wala usingetukana. Umenielewa? Umenisikia? Kwa nijaribu hivi. Siku hizi ukitaka kuanza ujenzi, kuna hawa watu ambao wanachora ramani ya jengo kuanzia msingi mpaka jengo likiwa limeezekwa na limepakwa rangi, na nje wanakuwekea kabisa na garden na miti na maua. Hey, wow. Kwa unaenda kujenga kitu ambacho unajua mwisho wake. Umenielewa? Yaani unajenga tayari una picha kwamba okay, ikikamilika itafanana hivi. Sasa Mungu anachofanya hakupi huo mchoro. Anapoanza kazi yake hakupi huo nini? Huo mchoro. Mwambie jirani, Mungu hakupi huo mchoro. Tazame kabisa usoni, mwambie Mungu akianza kazi yake hakupi huo mchoro. Unaanza kunielewa? Yaani laiti angetupa mchoro kwamba mwisho wa maisha yako ni huu, au mwisho wa kipawa chako ni huu, au mwisho wa cheo chako ni huu. Kuna vitu Mungu akianza kufanya hapa mwanzoni wala usingeumia. Ila tunaumia kwa sababu hatujaona mwisho wa kazi ya Mungu. Na kama Paulo anasema nayafurahia mateso yangu leo, inamaanisha kwa neema ya Mungu alipata neema ya kuona mwisho wa kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana akasema, kumbe wakati naumia nalia nilikuwa mpumbavu. Kumbe mwisho unafanana hivi. Asema okay, kuanzia leo nayafurahia mateso. Bwana asifiwe. Andika hapo chini, mwanzo wa kazi ya Mungu huwa umebeba machozi na aibu na maumivu. Mwanzo wa kazi ya Mungu umebeba machozi na aibu na maumivu na kutokueleweka. Mwanzo wa kazi ya Mungu umebeba machozi, maumivu, wakati mwingine na kutokueleweka. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaitwa John Lisu alitoa kawimbo ka kinabii fulani hivi kazuri, ambako sijui kama watu wengi walikaelewa. Aliimba, subiri Bwana anaandika wimbo Wa maisha yangu, subiri kwa Yesu anaandika. Haleluya. Tazama uliyekaa naye mwambie, subiri Yesu amalize kazi yake kwenye maisha yangu, ndio utaelewa. Tazame kabisa usoni, mwambie subiri Bwana amalize kazi yake kwenye maisha yangu. Mwambie ndio utaelewa kwamba nina Mungu kwenye maisha yangu. Sema amen. Sasa macho ubaoni, macho ubaoni. Mungu anapoianza kazi yake kwenye maisha yako, mwanzo wowote wa kazi ya Mungu huwa haueleweki, hauelewekagi. Sio kwa watu wanaokutazama, hata kwako mwenyewe huwa haueleweki. Lakini pia huwa umebeba aibu na machozi na maumivu, kwa sababu ni mwanzo wa kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana Ayubu mhubiri anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Lakini nyie mnaumia kwa sababu hamuijui kazi ya Mungu anayoifanya tokea mwanzo hata wapi? Hata mwisho. Na laiti mngejua mwisho wa kazi ya Mungu, wala msingeumia, wala msingelia, wala usingenungunika na ukatukana. Ni vile haukuelewa mwanzo wa kazi ya Mungu au mwisho wa kazi ya Mungu akiwa kwenye mwanzo. Na ndio maana nikakwambia chochote unachokipitia, hata kama kinakuumiza leo, hata kama kinakufanya uaibike leo, kwa Mungu ni kizuri, kwa sababu ndiyo majira yake. Ngoja nikupe mfano huu alafu utanielewa haraka. Wakati fulani nilikuwa kwenye huduma mkoa mmoja, nimefanya huduma Jumapili mpaka Jumapili, na Jumatatu nikaenda, ilikuwa ni Morogoro, nikaenda pale Msamvu kupanda basi ili nirudi Dar es Salaam. Nimefika pale nikakuta basi liko pale stendi linajaza abiria, na kipindi hicho ilikuwa nauli ni shilingi 5,000. Kwa nikaingia kwenye basi, tukakaa saa zima tunasubiri abiria wajae. Basi lilipojaa na limeanza safari, tuko pale pa kulipa ushuru, ghafla nilisikia upako wa kwenda kurekebisha tai. Kama una D mbili ndio umenielewa. Nani hajanielewa upako wa kurekebisha tai? Umenielewa au hujanielewa? Kama hujanielewa nyosha mkono juu. Hawajaelewa. Upako wa kurekebisha tai ni kwenda short call. Short call umeielewa? Au na yenyewe nirahisishe tena? Umeshaelewa? Sema mwalimu alienda kurekebisha tai. Kwa hiyo ule upako wa kurekebisha tai ulikuwa heavy, yani I can't wait. Siwezi kusafiri na huo upako nisipoenda kuweka tai yangu vizuri. Kwa nikamwambia conductor, chonde chonde, naomba nikarekebishe tai. Yule konda alinitukana, yani watu wengine wa hovyo, tumekaa pale saa nzima, kama uliona tai yako imelegea, mbona ukwenda kuirekebisha mapema? Akaambia mzee, yani we nitukane, siwezi kusafiri na tai yangu imelegea. Kwa hiyo ikalazimika nishuke. Asema ukishuka tunakuacha. Nilikuwa na kabegi kamgongoni, kweli nikashuka, maana tai ilikuwa imelegea. Haleluya. Inabidi nikaiweke vizuri, nikaikaze vizuri. Sema amina. Niliposhuka gari likaondoka. Nimeenda kule kwenye kioo kuangalia tai, nashangaa nimeifunga vizuri, haina shida. Yani shortco haipo, haipo kabisa. Yani kile nilichokuwa nasikia kwenye gari na kwenye kioo cha kurekebisha tai vitu viwili tofauti. Sema amina kama mmenielewa. Unajua kilichotokea? Nikasema hii ni mizimu ya Kigoma hii. Hii mizimu ya Kigoma hii. Kwa sababu nilichokuwa nasikia kwenye gari na ninachosikia kwenye kioo cha kurekebishia tai vitu viwili tofauti. Nikarudi, sikurekebisha hata tai, nikarudi kakuta gari imeniacha. Na kipindi hicho kwenye maisha yangu shilingi 5,000 ilikuwa ni kama milioni 5.
Kwa nimefika pale gari imeniacha, nilinuna, nikajaa, nikaanza kufyonza. Yani makondakta wengine, yani mabasi wengine, nilitukana. Ni mtumishi, nimetoka kuhubiri. Na ndio maana mhubiri anasema kwao hakuna jema kupita kufurahi. Sisi tunataka tu la kutufurahisha, lakini kwenye mwanzo wa kazi ya Mungu, Mungu ameshaona mwisho. Kuna kitu ameshakiona ambacho wewe hujakiona. Ndio maana mwanzo wa kazi ya Mungu haueleweki, utatukana, utanuna. Na ngoja nikuambie, kama Mungu anakuandalia kitu kizuri mbele, machozi yako ya leo hayamsumbui. I'm so sorry kukuambia hilo. Tazama jirani, mwambie machozi yako ya leo hayamsumbui Mungu. Yaani utalia staili zote, utalia unageuka tena. Mungu anasema ni bora aliye leo lakini kesho acheke. Ni bora afute makamasi leo lakini kesho ashuhudie. Kwa nilitukana, nikatukana, nikatukana. Baadaye basi lingine likaja pale limeshajaza abiria, nikapanda, nikalipa tena nauli. Kwa hiyo siku nililipa shilingi 10,000. Kwangu ilikuwa ni kama milioni 10. Kwa nimeingia kwenye hiyo basi, ilikuwa imebakiza siti moja tu. Nimepanda ile basi, nimejaa, nimenuna. Haleluya. Sema mwanzo wa kazi ya Bwana. Sema kwa sauti, mwanzo wa kazi ya Mungu. Yani napanda niko, yani nimenuna, yani basi imeniacha na nimelipa 10,000. Haleluya. Kwenye siti ambayo nilipelekwa kukaa dirishani, sema haleluya. Waone. Kulikuwa na binti mzuri mweupe, na mwalimu alikuwa hajaoa bado. Sema amina kama mnanielewa. Nimekaa kwenye ile siti, yule dada, nafikiri yule dada naye alinielewa, maana na mimi ni handsome. Haleluya. Haleluya. Kanisani ukija ucheke, nyumbani unune. Na kanisani. Kwa yule dada aliniangalia kanisalimia, kaka habari, kwani nilijibu. Na maumivu ya kuachwa na basi na kulipa 10,000. Niko tu hivi nimejaa. Dada watu akisema cha kufia nini? Akawa zake mpole. Sasa sema ehe. Tukaanza safari bwana. Tumeanza safari, baada ya nusu saa tukakuta ile basi iliyoniacha imepata ajali, imechinja watu, ni damu za watu zinamwagika. Kwa basi letu tulikuwa tumepanda, tulipaki, tukashuka. Unajua nikapiga kelele sema na mimi nilitakiwa kufia kwenye hii basi. Mungu amenisaidia, asante Yesu. Eti leo nashukuru, lakini nilipoachwa nilitukana. Sema mwanzo wa kazi ya Mungu. Sema mwisho wa kazi ya Mungu. Kwa baadaye tukaingia kwenye basi, sema ehe. Tuliporudi kwenye basi bwana, sasa pale nimeshaelewa mwisho wa kazi ya nani, ndo nikaanza kumsemesha yule dada. Yani ndo nikamuona sasa, yani nikamzoom. Haleluya. Ile nimeanza shalom shalom. Hata hajaitika. Kumbe kituo anachoshuka amefika tayari. Akashuka. Unajua nilijipiga makwenzi kasema mimi ni mjinga. Bwana amenisogezea muujiza karibu. Punga mkono namna hii. Nilipoachwa na basi nilinuna, nikatukana. Lakini baada ya kuona mwisho wa kazi ya Mungu nikaanza kushukuru na kufurahi. Asante Yesu, bora niliachwa na hii basi. Unanisikia?
Bora niliachwa na nini? Lakini wakati ninaachwa nilinuna, na kulikuwa na muujiza karabashando rabas. Unajua nilikujaga kurudi pale aliposhukia yule dada kwenye kile kijiji. Nauliza, kuna dada mmoja maji ya kunde mweupe mweupe, ana mguu mguu. Kile kijiji chote wanaambia hatumfahamu. Bwana asifiwe. Punga mkono kama mnanielewa. Haya ndiyo maisha tulionayo sisi wa Kristo na wanadamu. Mungu akianza kufanya kazi yake, mwanzo wa kazi ya Mungu haueleweki. Ndiyo maana huwa tunanuna, tunasusa, na kuna mtu ni bingwa wa kususa. Hem, tazama alivyokaa. Ukiona uliyekaa naye hakuangalii, ndo huyo huyo. Kwenye kwaya wamenionaje? Nyimbo zote nimetunga mimi, leo wananipiga vita. Who are you? Tazame jirani, muulize, who are you? Nimejitoa kwenye hii ofisi, nimejinyima. Hey, Unaijua kazi ya Mungu? Tazame jirani, muulize, unaijua kazi ya Mungu anayotaka kufanya kwenye maisha yako? Sasa unaelewa sasa Paulo anaposema nayafurahia mateso yangu sasa. Punga mkono kama unanielewa. Ngoja niulize swali hapa kabla tujaendelea. Ni wangapi ambao umepitia kitu kigumu kibaya na kilikuumiza, lakini baadaye kupitia kile kitu kibaya Mungu akakufanyia jambo kubwa na jambo zuri, alafu kasema hivi kumbe Mungu alitaka kunifanyia hivi? Nyosha mkono juu. Wengi, na baba mchungaji akiwepo. Bwana asifiwe. Sasa angalia mafundisho mengi tunayojifunza. Ukiachwa na basi, laana ya familia. Sasa hata mimi siku ile nilisema, yani hii mizimu ya ukoo hii ya Kigoma hii, na nikajua hii mizimu inataka tuishambulie uchumi ili nilipe nauli mara mbili. Kumbe Mungu anasema mpumbavu wewe, kuna ajali, bora ulie hapa kwa kuachwa na basi na kulipa 10,000 kuliko uhai wako kuondoka na kuhitaji bado hujahubiri injili. Usharika wa wapi? Kingereka. Unakujaje huku mapema bado hujahubiri Kingereka? Kwa bora ulie na ulipe nauli 10,000 lakini uhai wako ubaki. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Nikupe ushuhuda mwingine. Mnapenda shuhuda nyie? Aya, na wewe njoo tupe ushuhuda wako sasa. Ushuhuda mwingine nitakupa wakati mwingine nikirudi. Lakini ni ushuhuda wa kupigwa kitu kizito kwenye mahusiano mpaka nikachanganyikiwa. Tuliopigwa vitu vizito, nyosha mkono juu. Tuliowahi kupigwa vitu vizito. Waongo nyie, hata mnyoshi, mko wengi tunajua. Haya, tuliopigwa vitu vizito, hata kama umeshaoa, umeshaolewa, lakini ulipigwaga kitu kizito. Mko wengi. Huo ushuhuda nitakupaga wakati mwingine nikirudi. Nisiporudi huo ushuhuda utaupata tena. Haleluya. Niwape leo? Kabisa. Kabisa. Kweli. Aya, ngoja niwape. Andika Mwanzo 45. Mwanzo 45 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanzo 45 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Fungua hapo, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu ule wa 5, wa 6 na wa 7 na wa 8 tutasoma pamoja. Sema amen. Anasema hivi, Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja na Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ni Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Ule mstari wa 5 tusome pamoja kwa sauti moja, mtatwende. Turudie tena kwa sauti kubwa, twende. Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala na kuvuna. Mstari wa 7 kwa sauti. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na kama bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Sema amen. Sasa macho ubaoni. Angalia statement ambayo Yusufu anaisema baada ya mateso yote aliyopitia. Amekataliwa na ndugu zake, amezikwa akiwa hai, kwa sababu alipoenda kuwatembelea, maandiko yasema walimkamata wakamtupa kwenye shimo, manake walimzika akiwa hai, na baadaye wakamtoa wakamuuza, na wakasema na tuone ndoto zake zitakuwaje. Amefika Misri akauzwa kwa Potifa. Amefika kwa Potifa akakutana na kesi ya kusingiziwa, akapelekwa gerezani. Gerezani akakutana na mnyweshaji, akamtaja ikulu ya Farao, akaenda kutafasiri ndoto, ikampa cheo na akapata uwaziri mkuu. Njaa imeingia kwenye nchi, wale ndugu zake waliomuuza wanaenda kutafuta msaada wa chakula Misri. Na walipofika pale Misri, aliyewapokea ni ndugu yao Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu aliwatambua, ila wao hawakumtambua Yusufu. Kwa sababu Mungu akimaliza kazi yake kwenye maisha yako, na utambulisho wako unabadilika kwa jina la Yesu. Kuna watu wewe utawafahamu, ila wao hawatakufahamu. Kwa nini? Hawajawahi kukuona umevaa suti. Hawajawahi kukuona umenyoa vizuri kama huyu mtumishi. Haleluya. Hawajawahi kukusikia unaongea Kiingereza. Haleluya. Kwa nini? Mungu amemaliza kazi yake kwenye maisha yako. Na ndio maana wamefika pale wanasema shikamoo boss, kumbe ni ndugu yao. Wanasema mheshimiwa shikamoo, kumbe ni kaka yao, tena mdogo wao. Yusufu akajitambulisha, ambia ase, sikieni bro, my brother, mimi ni ndugu yenu Yusufu, yule mliyemuuza. Waliposikia hiyo wakashtuka, hey, Yusufu! Wakaanza kutetemeka, tumeisha, tumeisha. Walijua Yusufu analipa kisasi. Na ninajua ungekuwa wewe mtu wa boma ng'ombe, Mungu amemaliza kazi yake akakupa kanafasi fulani, wale waliokufanyia mambo mabaya watajua hawajui. Woi na kuahidi hivi, haki ya Mungu watajua hawajui, utawanyoosha. Tazame huyo uliyekana, mwambie na ulivyo na hiyo roho utawanyoosha. Tuseme ukweli, simuona Waafrika tulio wengi, akipata tu nafasi anatumia kulipa kisasi. Lazima wanijue wale walionikataa, lazima wanijue wale walionisema vibaya. Ukiona mtu analipa kisasi, hajui kazi ya Mungu anayoifanya kwenye maisha yake.
Kwa wale ndugu zake wanatetemeka, wanasema leo tumeisha. Yusufu anaambia muwe na amani. Mwambie jirani uwe na amani. Tazame kabisa mbaya wako uliyekaa naye, mwambie uwe na amani. Angalia maneno Yusufu anayowaambia. Anawaambia wala msihuzunike kwa kuniuza huku. Hamkuwa nyie, alikuwa ni Mungu ananipeleka mbele yenu ili kuhifadhi maisha ya watu. Yusufu shikamo. Yaani hata kama Mungu anafanyaga hivi asifanye kwangu. Yaani eti ananipeleka nikahifadhi maisha ya watu, lakini mpaka wanikatae, waniuze, wanipige vitu vizito. Mungu fanya kwa mchungaji, sio kwangu. Ndio maana watu wa Mungu kumwelewa Mungu wakati mwingine ni ngumu sana. Angalia hii statement, Yusufu anasema sio nyie. Hawa watu wanasema sio sisi. Mbona ndio sisi ambao tulikukataa tukakuuza mpaka ukaja utumwani? Yusufu anawaambia no, nyie mlikuwa mnatumika tu, mnalitumikia shauri la Bwana. Na wacha nikuambie sentensi ngumu sana, hata wale watesi wako ni watumishi wa Mungu. Karabashata. Wale tunaowafyeka, baba nachinja. Wewe unachinja watumishi? Tazame jirani muulize, unachinja watumishi wa Mungu? Na wapiga. Wewe unapiga watumishi wa Mungu? Okay. Ukiwachinja sawa, wakifa kazi ya Mungu haitatimilika. Kwa sababu ili kazi ya Mungu iweze kutimia, lazima wakukatae, lazima wakuuze, lazima upitie kwenye maumivu ya kukataliwa, lazima upite kwenye maumivu ya kusemwa, lazima upite kwenye maumivu ya kukataliwa na kila mtu na kukimbiwa na kila mtu, na wewe utawachukia wao. Lakini Mungu anasema hujaelewa anachofanya kwenye maisha yako. Kazi ya Mungu ikishaisha utaelewa ya kwamba wala sio hawa, nilikuwa ni mimi Mungu nafanya kazi yangu kwenye maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Gonga na jirani uliyekaa naye, mwambie Bwana hajamaliza kazi yake kwenye maisha yako bado. Gonga naye kabisa, mwambie Bwana hajamaliza kazi yake kwenye maisha yako. Haleluya. Watu wa Bomang'ombe, haleluya. Ukiniona leo nimekataliwa, Mungu ameanza kazi yake kwenye maisha yangu. Kwa sababu ili ukubalike lazima ukataliwe. Na ili Mungu akutengenezee maisha ambayo hutalala njaa, lazima akupitishe kwanza kwenye kulala njaa, lazima akupitishe kwenye kukosa, lazima akupitishe kwenye kula mlo mmoja na ukaenda kulala, lazima akupitishe kwenye maisha ya kula ugali na chumvi. Kama ukula ugali na chumvi we bado sana. Tazama jirani muulize, ulikula ugali na chumvi wewe? Bro, ulikula ugali na chumvi kweli? Na afya hiyo? Huyo akula ugali na chumvi. Tuliokula ugali na chumvi ni sisi. Haleluya. Mimi nakumbuka unatoka shule hakuna mboga, unga upo, maji yapo na chumvi ipo. Unafanyaje? Unasonga ugali, unachukua maji, unaweka chumvi. Haleluya. Na ugali unashuka. Kumbe Mungu alikuwa anaifanya kazi yake. Oh, rabashata. Alikuwa anatuandaa kula pizza leo. Alikuwa anatuandaa kula baga leo. Alikuwa anakuandaa kula kitimoto leo. Lakini haukuelewa kazi yake anayoifanya kwenye maisha yako. Na mimi nimetumwa jioni ya leo kukwambia ya kwamba acha Bwana amalize kazi yake kwenye maisha yako. Acha Bwana amalize kazi yake kwenye biashara yako. Wako wapo wanaosema amina hapa? Bonga na watu wawili watatu, waambie acha Bwana amalize kazi yake. Acha Bwana amalize kazi yake. Watu wa Bomang'ombe, haleluya.
Okay. Asante Yesu. Yusufu hakununa alipouzwa na ndugu zake, hakutukana wala hakusema vibaya. Kwa nini? Alikuwa anajua hii ni kazi ya Mungu, hii ni kazi ya Mungu. My dear, mwanzo wa kazi ya Mungu una machozi, una maumivu, lakini mwisho wa kazi ya Mungu umebeba heshima, umebeba utukufu, umebeba kuinuliwa. Na kuna watu jioni ya leo Bwana anamaliza kazi yake kwenye maisha yako. Kuna watu jioni ya leo Bwana anamaliza kazi yake kwenye biashara yako. Wako wapi ambao Bwana anamaliza kazi yake kwenye maisha yao? Sema amina kama unanielewa. Oh, hauhitaji kugombana nao, alikuwa ni Mungu anaifanya kazi yake. Hauhitaji kuwakasirikia, alikuwa ni Bwana anamaliza kazi yake. Kwa sababu ili uende kwenye hiyo level ilibidi wakuchukie, ilibidi wakukatae, ilibidi wakuseme vibaya, na Mungu aliruhusu kwa sababu ni mwanzo wa kazi ya Bwana. Leo ninatangaza mwisho wa kazi ya Bwana. Wako wapo wanaosema amina hapa? Watu wa Boma Ng'ombe sema amen. Gonga na jirani mwambie ngoja Bwana amalize kazi yake. Gonga na wakushoto na wakulia mwambie subiri Bwana amalize kazi yake. Boma Ng'ombe haleluya. Boma Ng'ombe haleluya. Mpe high five jirani mwambie God at work. Mwambie Kichaga, Kichaga unakijua. Mwambie God at work. Mwambie Yesu yuko kazini kutengeneza kesho yako, kutengeneza hatima yako. Mtikise huyo anaelialia, mwambie no more tears again. Mwambie acha kulialia, Bwana yuko kazini. Alafu kuna kamtu kanakuja kwenye maombi, natamani kufanana nawe. Wewe ukivuliwa nguo na ukapigwa pale msalabani misumari, wewe si unakufa siku hiyo hiyo? Mimi role model wangu ni Yusufu. Wewe tukikukataa wewe si utazimia? Mimi role model wangu ni Ibrahimu. Umekosa tu mtoto miaka miwili umeshaenda kwa waganga. Shame on you. Hallelujah. Mi role model wangu ni mama yake na Yesu, Mariamu. Wewe ukibeba mimba ya Roho Mtakatifu wakakwambia umezini, utaendelea kusali wewe? Muone kwanza. Unajua kuna watu wasema, hey, mtumishi natamani kuwa kama wewe. Wewe unajua mateso ambayo natamani kuwa kama baba nani, mwalimu, baba Mwakasege. Unajua mapito yake wewe? Unayajua? Unakutana mfanya biashara leo ana mahela, anaendesha ndinga za maana, natamani kuwa kama, nikikua nitakuwa kama wewe. Wewe ni za wachache. Ogopa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nini nachotaka kukusemesha? Mwanzo wa kazi ya Mungu hauelewekagi, lakini tulio wengi huwa tunaelewa Mungu akimaliza kazi yake. Amen. Amen. Andika pointi ya tatu alafu tuingie kuomba. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Andika, Mungu anapomaliza kazi yake kwenye maisha yako huwa anakufanyia mlango wa kutokea kwenye hayo mateso. Mungu anapomaliza kazi yake kwenye maisha yako huwa anakufanyia mlango wa kutokea kwenye hayo mateso. Mungu akimaliza kazi yake kwenye maisha yako atahakikisha amekufanyia na mlango wa kutokea.
Na acha niseme neno hili. Ukishaona kuna jambo umeliombea miaka na miaka aliondoki, jifunze kuwa na uvumilivu. Inawezekana ni kazi ya Mungu. Tunaenda sawa? Kuna watu ni mashahidi, kuna watu mna hizi experience. Kesha na kuomba, kadiri unavyoomba ndio jambo linaongezeka na maumivu yanaongezeka. Alafu siku usiyoitegemea na usiyoidhani unashangaa, yani Mungu anakuvusha. Yani unajua mpaka unajicheka. Ambia yani mimi ndo nilikuwa nalia pale au ni nani? Yani Mungu alivyokuvusha yani kiulaini. Kwa nini? Amemaliza kazi yake kwenye maisha yako. Akimaliza kazi yake anakufanyia mlango wa kutokea. Tazama jirani, mwambie anakufanyia mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Kwa nikupe ushuhuda huu. Kuna mtumishi mmoja mkubwa kwenye nchi nilikuwa natamani kuonana naye, na nilipambana miaka zaidi ya 7, milango imefungwa. Nikaenda mlimani kuomba Mungu anikutanishe na huyo mtumishi, haikuweki. Tafuta connection za watu, haikuweki. Nikajikatia tamaa, nikaacha na kuomba. Bwana asifiwe. Alafu angalia Mungu alivyonikutanisha naye. Nimeenda Marekani, huyo mtumishi akawa Marekani. Wao wakawahi kurudi Tanzania, kuna kitu wakawa wameacha kule. Sijui hata kama wananifahamu, sijui hata kama wana namba yangu. Nikashangaa napigiwa WhatsApp, namba zao nilikuwa nazo. Unajua nililia machozi. Nililia kwa nini? Nimehangaika miaka 7 kutafuta kuonana nao, haikuwezekana. Alafu Mungu alipomaliza kazi yake, kama unanawa, sio mimi tena nayewatafuta, ni wao wananitafuta. Na ndio nikaelewa maneno yake. Huyo mtumishi ukionana naye, ukimsemesha neno anakuambia tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Ndio maneno yake, tuendelee kuomba. Unaweza ukamkasirikia jibu analokupa hivi. Yaani sipoendelea, tuendelee kuomba. Lakini nilielewa. Na watu wa Mungu, majira ya Mungu yakifika na Mungu akamaliza kazi yake, anakutengenezea mlango wa kutokea. Sio wewe unayeutengeneza, ni yeye anautengeneza. La sivyo asingekupitisha kwenye mateso. Anakupitisha kwa sababu ni sehemu ya kazi yake. Kuna mahali anakupeleka. Kwa hiyo haijalishi dunia nzima itakuchukia, lakini kazi ya Mungu ikifika mwisho, nenda kamuulize Yusufu. Ana kesi ya kubaka mke, ya ubakaji, tena mke wa mkuu wa majeshi. Lakini kaulize kesi ilishaje? Kaulize kesi iliishaje? Hakuna anayejua. Alafu fikiri mke wa Potifa yuko kwenye TV, amefungua Upendo TV, Azam TV, Klaus kama alikuwa anaangalia zote. Yuko hapo sebuleni amenyosha na miguu, anakula na pizza na burger hapo, na remote yuko pale. Anafungua Azam TV, anashangaa breaking news, taarifa ya habari. Kijana mmoja mwenye kesi ya ubakaji anayejulikana kwa jina la Yusufu amepata neema na zali la mentari, ameibukia ikulu, ametafasiri ndoto za mfalme na amepewa cheo cha kuwa waziri mkuu. Na uhakika mke wa Potifa kama alikuwa Azam, anabadilisha chaneli. Anaenda Upendo TV, ni breaking news ya Yusufu. Asema nimekosea. Anaenda ITV, breaking news ya Yusufu. Anaenda, uwe na uhakika lazima alipasua TV yake. Alipasua TV. Simu ya kwanza ni kwa mume wake. Mume wangu niambie, hii kesi imeisha wapi? Imeisha saa ngapi? Imeisha saa ngapi mume wangu? Mungu anafanyaga mlango wa kutokea. Sema amina kama unanielewa. Na Mungu akufanyie mlango wa kutokea jioni ya leo.
Nasema Bwana akufanyie mlango wa kutokea jioni ya leo. Sema amina kama unanielewa. Oh, walijua wamekumaliza. Kazi ya Mungu ikiisha, Mungu anakutengeneza, anakutengenezea na mlango wa kutokea. Oh, mahali ambapo wakipiga mahesabu ya kibinadamu, mahesabu yao yanagoma kubalance. Na huyo ndiyo Mungu tunayemtumikia. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Watu wa Bomang'ombe, sema amen. Gonga na jirani mwambie kuna mlango wa kutokea. Ukiona naye shanga shanga, mtikise, mwambie kuna mlango wa kutokea wewe. One day, sema ehe. One day nilikuwa kwenye ndoto. Mimi ni mwalimu wa mathematics. Nikaota kwenye ndoto, nikaona like kama darasa, lakini walikuwa ni malaika wamekaa kama wanafunzi. Alafu nikaona mwingine yuko kwenye ubao anafundisha, akaandika 1 plus 1, moja jumlisha moja sawa sawa na ngapi? Akauliza swali. Kuna malaika mmoja akanyosha akasema 1 plus 1, moja jumlisha moja sawa sawa na 3231.11111. Nikapiga kelele kwenye ndoto nikasema no. Wale malaika wakanicheka wote, wakanicheka. Yule malaika aliyekuwa anafundisha akafuta ile, akaandika 2 plus 2, 2 jumlisha 2. Akauliza tena swali. Kuna malaika akanyosha mkono akasema 2 jumlisha 2 ni sawa sawa na bilioni 1.222333666. Nikapaza sauti sana nikasema no! Wakanicheka. Ndio yule malaika kaandika, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Manake Mungu hatembei, hafanyi kazi kwenye formula za kibinadamu. Kwa wanadamu moja jumlisha moja ni constant, ni 2, lakini kwa Mungu inabadilika. Kwa wanadamu 2 jumlisha 2 sawa sawa na 4, lakini kwa Mungu inabadilika. Mungu hana jibu la 4. Anaweza kawa na jibu la 1000, anaweza kawa na jibu la 200. Kwa nini? Mambo yote ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani, kwake yeye yanawezekana kwa jina la Yesu. Ndio maana wanadamu wanaweza wakakariri kwamba amefukuzwa kwenye ofisi ameisha, lakini mahesabu ya Bwana anasema hajaisha, ni mwanzo wa mahesabu ya mbinguni ya kumpeleka kwenye muujiza wake. Sema amina kama unanielewa. Gonga na jirani uliyekaa naye mwambie haujaisha bado wewe. Sema ehe. Kuna baba mmoja alikuwa mfugaji wa ng'ombe, sema ehe. Akahama na ng'ombe zake akaenda mji mwingine. Alipofika pale akawa na majirani, akiamka asubuhi anakamua maziwa, anawapa majirani wote, wanafurahi. Siku moja huyu baba amefungua ng'ombe anaenda kuwachunga, akawapitisha kwenye njia ambayo haijui bado, kumbe kuna shimo, wakadumbukia ng'ombe watano. Akaenda kwa majirani wale wale aliyowapa maziwa, anawaomba msaada. My dear, viumbe vinavyoitwa watu viache hivyo hivyo, vitakuchekea kwenye maziwa, ila kwenye shida utavijua hujui, utajua hujui. Anaomba msaada, anamwambia kuna nini? Ng'ombe wangu amedumbukia kwenye shimo. Wangapi? Watano. Anachojibiwa, si wangekufa wote ili tufanane? Ndiyo majibu aliyojibiwa na majirani wote. Moja jumlisha moja kwa wanadamu jibu ni 2, halibadiliki. Lakini kwa Mungu inaweza ikawa 200, inaweza ikawa 500, inaweza ikawa 1000. Wale majirani wakaitana wakasema, ise huyu jirani yetu tukamkomoe, tukawafukie wale ng'ombe ili asije akawatoa. Hilo wazo likapita likaonekana ni jema. Wakaenda usiku, wamechukua machepe, wakavua mashati, wamebaki kifua wazi. Karabashata rabasika. Sema amina kama unanielewa. Wale jamaa wanafikia ng'ombe kwenye shimo, wako bize, wamekalili moja jumlisha moja ni 2, kwa Mungu inabadilika wewe. Wanamwaga mchanga kwenye shimo, ng'ombe wanajitikisa.
Mchanga unashuka, wanapanda juu. Mchanga unashuka, wanapanda juu. Mchanga unashuka. Hey! Baada ya muda wale ng'ombe wakatoka. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana akufanyie mlango wa kutokea leo. Nasema Bwana akufanyie mlango wa kutokea leo. Sema amina kama unanielewa. Walijua wanakuzika, kumbe wanakupeleka kwenye baraka yako. Walijua wanakukimbiza, kumbe wanakusindikiza kwenye muujiza wako. Wako wapi wanaosema amina hapa? Gonga na watu watatu, waambie Bwana hajamaliza kazi yake bado. Hajamaliza kazi yake bado. Hey! Ukituona tunalia sio kwa sababu hatuna mabaya, ila tunajua Bwana hajamaliza kazi yake. Bwana hajamaliza kazi yake. Bwana hajamaliza kazi yake. Oh, wanaokucheka leo wakutafute Bwana akimaliza kazi yake. Oh, waliokudharau leo wakutafute Bwana akimaliza kazi yake. Oh, sema amina kama unanielewa. Kuna mlango wa kutokea. Piga kelele, sema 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 kuna mlango wa kutokea. Nyosha mkono mmoja juu, sema ee Yesu. Sema kwa sauti kubwa, ee Yesu, jioni ya leo ninaomba maliza kazi yako kwenye maisha yangu. Sema Yesu, nifanyie mlango wa kutokea. Nifanyie mlango wa kutokea. Sema Yesu, nifanyie mlango wa kutokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Washindi wangesema amen. Inua mikono yako, piga makofi ya kueleweka. Piga makofi ya kueleweka. Ninatamka mlango wa kutokea kwenye hiyo biashara. Ninatamka mlango wa kutokea kwenye hiyo vita. Ninatamka mlango wa kutokea kwenye hayo mashindano. Mlango wa kutokea kwenye vita ya kiuchumi. Mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Hapo sio mwisho wa maisha yako. Nasema hapo sio mwisho wa maisha yako. Ndio kwanza Mungu anaanza kuandika maisha yako tena. Mungu anaanza kuandika hadithi ya maisha yako tena. Sema amina kama unanielewa. Mandaraba sheketerebasaka kurabasiki. Ili dhahabu ing'ae, lazima ipitishwe kwenye moto. Lazima ipitishwe kwenye moto. Umebeba kitu cha thamani ndani yako. Umebeba kitu kikubwa ndani yako. Umebeba kitu cha thamani ndani yako. That's why hupiti kama mahali wengine wanapita. Umepita tangu umezaliwa, njia yako haifanani na njia ya watu wengine. Umekuwa mtu wa machozi tangu ujana wako, tangu utoto wako. Umekuwa mtu wa vita tangu kuzaliwa. Umekuwa mtu wa matukio tangu kuzaliwa, na umejikatia tamaa kama vile unalaana. No, ni kitu ulichobeba cha thamani. Wewe ni dhahabu. Mungu anakung'alisha kupitia kwenye moto. Anakung'alisha kupitia kwenye moto. My dear, ngoja Mungu akung'alishe. Dhahabu ikishang'aa kwenye moto inatamanika na kila mtu. Saa inakuja maisha yako yatatamanika na kila mtu. Biashara yako itatamanika na kila mtu. Kazi yako itatamanika na kila mtu. Kampuni yako itatamanika na kila mtu. Kwa nini? Ili dhahabu ing'ae ni lazima ipitishwe kwenye moto. Kubali mchakato. Kubali mchakato. Kubali Mungu akung'arishe. Kubali Mungu akutengeneze. Kuna gharama. Utalia lakini kesho utacheka. Utatemewa mate lakini kesho watakukimbilia. Utasemwa lakini kesho watakushangilia.
Kandarabushaterebasakarabashaka. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Andika Wakorinto wa kwanza 10:13, utaenda kusoma. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Anasema pamoja na hilo jaribu, yeye atafanya mlango wa kutokea. Atafanya na mlango wa kutokea. Mandarabaseke. Reba shakatakarabaseke. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua juu kabisa kwa Bwana, juu kabisa. Ninaletewa picha ya watu wawili ambao Mungu amewabebesha kitu kikubwa na wamepita mahali pagumu na wanasikia kukata tamaa ndani yao. Kukata tamaa ndani yao. Mungu ananiambia waambie, ninakaribia kumaliza kazi yangu kwenye maisha yao. Ninakaribia kumaliza kazi yangu kwenye maisha yao. Hawatalia tena. Hawatazalauliwa tena. Hao watu wanapokea nguvu za Mungu mahali walipo. Wanapokea nguvu za Mungu. Yes. Wamebebeshwa kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Yes, wa kwanza anapokea na wa pili na wa tatu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu. Ndio. Pokea. Nyanyua tu mikono juu, funika macho, funika tu macho. Rimandarabasiki. Ukisikia tu kulia, we achilia kwa Bwana. Hatufanani, hatufanani, hatufanani. Mahali Mungu anatupeleka hapafanani. Kitu Mungu amekubebesha hakifanani na cha jirani yako. Na mahali utakapopita hapatafanana na mwingine. Korabashata. Kuna msichana ninaona anavalishwa vazi jipya la utajiri. Vazi jipya la utajiri saa hii. Saa hii. Yes. Na huyo msichana ninaona akienda kuuza duka la mwingine linafanikiwa. Akifanya mambo yake hayafanikiwi. Mungu anakuvalisha vazi la utajiri saa hii. Saa hii anapokea. Huyo msichana anapokea. Atarushwa na nguvu za Mungu mahali alipo. Yes. Mungu anakuvalisha hilo vazi sasa. Sasa kwa jina la Yesu. Ndio. Haya, huyo anavalishwa. Huyo anavalishwa, ndio. Huyo anavalishwa, ndio. Kwa jina la Yesu. Yes, ndio. Jesus. Ninaona vazi la utumishi. Vazi la utumishi. Vazi la utumishi. Na huyo mtu ninaona akiota ndoto akiimba kwenye mikusanyiko mikubwa. Alafu akijatokea. Akijatokea. Mungu anaachilia vazi la utumishi juu yako leo. Sasa ninaona ukiimba ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi hii. Ukiimba ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi hii. Yes, mahali ulipo unavalishwa hilo vazi. Unavalishwa hilo vazi saa hii. Saa hii. Saa hii. Kwa jina la Yesu, ndio. Kwa jina la Yesu unavalishwa hilo vazi sasa. Unavalishwa. Haya, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Unavalishwa hilo vazi sasa, hautazuia. Naona malaika wawili, malaika wawili wameshika vazi jeupe, vazi la sifa, wanakuvalisha sasa, wanakuvalisha sasa kwa jina la Yesu, ndio. Nyanyua tu mikono juu, nyanyua tu mikono juu, usichoke, usichoke. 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 Nyanyua juu kabisa, funika macho, acha kukodoa macho. Nyanyua juu kabisa mikono. Riba sanda. Ribo saka. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa ajili ya siku hii ya leo.
Na jambo la kwanza ambalo ninakuombea siku hii ya leo, Mungu akusaidie kutoka mahali ulipokaa kwa muda mrefu. Na mimi natamani umwambie Mungu siku ya leo, nimezunguka kwenye mlima huu vyatosha. Nimezunguka kwenye mlima huu wa madeni vyatosha. Nimezunguka kwenye mlima huu wa magonjwa vyatosha. Nimezunguka kwenye mlima huu wa mahusiano vyatosha. Nimezunguka kwenye mlima huu wa hasara vyatosha. Leo mwambie Mungu vyatosha, vyatosha. Na mimi ninakuombea leo, umezunguka kwenye mlima huo, enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Wewe sio wa kuumwa kiasi hicho. Wewe sio wa kukataliwa kiasi hicho. Wewe sio wa kuugua kiasi hicho. Wewe sio wa kuwa na madeni kiasi hicho. Wewe sio wa kuanzisha vitu vizuri alafu vinaharibika njiani kiasi hicho. Umezunguka kwenye mlima huo, vyatosha katika jina la Yesu. Na jambo la pili, natamani umwambie Mungu siku ya leo ya kwamba nimekusikia kupitia shuhuda za watu wengine, natamani leo na mimi nikuone kwa macho. Natamani na mimi leo nikuone kwa macho. Yule dada aliyetokwa na damu miaka 12 alisikia habari za Yesu, akasema leo na mimi nataka nione kwa macho yangu. Na wewe mwambie Yesu leo nataka nione kwa macho yangu. Na jambo la tatu, mwambie Mungu akufanyie mlango wa kutokea kwenye kila jaribu ulilonalo, kwenye kila vita ulionayo. Maandiko yanasema kuna mlango wa kutokea, na mimi natamka mlango wa kutokea kwenye hiyo vita iliyokuumiza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye hiyo roho ya kukataliwa, kwenye hayo madeni, natamka mlango wa kutokea leo. Natamka mlango wa kutokea leo. Natamka mlango wa kutokea leo katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono juu. Nataka niachilie nguvu za Mungu hapa. Yes. Nyosha juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Ukiwa umekaa. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu utaita Yesu kwa nguvu. Yes. Rabo shata karabaseke. Nyosha juu kabisa mikono. Nguvu za Mungu zitapita hapa. Na kuna watu watakuwa wanafunguliwa. Kuna watu Mungu atakuwa anawafanyia mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea. Nyosha juu kabisa, funika macho. Nitahesabu mara tatu. Ile mara ya tatu utasema Yesu, alafu endelea kuita hilo jina. Nguvu za Mungu zitakuwa zinapita kukusaidia. Nyosha juu kabisa mikono. Mara ya kwanza, jiandae. Usiite hilo jina kwa mazoea. Mara ya pili, yes. Mara ya tatu, yes. Yes, ita. Ita. Ita jina la Yesu, ita. Ita Yesu ndio. Ita Yesu ndio. Rabashena nera la bandereba. Jerererebo sikarararaba. Rebande siana nera babosh. Riana niana nera la la le. Jera nera nera la la ba. Oh, ribasata. Mlango kutokea. Mlango kutokea. Mlango kutokea. Ita Yesu. Ndio, kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Haya, malaika walete, walete wale ambao wamebeba neema ya kusaidia ndugu zao, ya kusaidia familia. Malaika walete, walete, kamata walete, ndio, kamata walete, ndio. Haya, mizimu ya ukoo inakuachia leo. Haya, haya, kuna mtu anaachiliwa sasa, anaachiliwa sasa. Oh, wale waliobeba vitu vikubwa kwenye maisha yao, upako unapita juu yao, upako unapita juu yao. Oh, robo sanda, robo sikarabashata, robo sikarabandara, robo ndo robo sanda, robo korianda rabasa. Upako pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Oh, another touch, ndio Upako, pokea kwa jina la Yesu. Ndio. Oh, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea. Ita Yesu, ita, ita, ita. Oh, ninaona mlango wa kutokea, ninaona mlango wa kutokea, ninaona mlango wa kutokea. Ninaona kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka. Chochea, chochea, achilia unachosikia ndani yako, achilia. My God, my God. Haya, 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 malaika walete, walete, ndio. Haya, kamata, walete wale ambao wana neema ya utajiri. Malaika walete, walete, walete. Haya, walete, walete, ndio. Haya, haya, huyo huyo anaachiliwa, huyo. Haya, tayari huyo wanamwachia, ndio wanakuachia kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, inua juu kabisa mikono, ndio. Kuna watu wana neema ya utajiri, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Kuna wamama wawili wana neema ya utajiri kwenye mikono yao, lakini wamefungwa na nguvu za giza. Haya, malaika walete na kata hizo kamba za kichawi. Haya, katika, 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 malaika walete hao, walete hao matajiri. Haya, kamata walete, kamata walete, kamata walete, kamata walete, kamata walete. Haya, walete. Haya, kuna mama anaachiliwa saa hii, kuna mama anaachiliwa saa hii, kuna mwanamke anaachiliwa. Haya, malaika wainue walete hapa, wainue walete hapa, wainue walete hapa. Kamata miguu yao walete, kamata miguu yao walete, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Nyosha tu mikono juu, nyosha juu kabisa, sema ee Yesu. Sema kwa sauti kubwa, ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu. Jioni ya leo, sema kwa sauti, jioni ya leo, kamba yoyote, sema kwa sauti, kamba yoyote ya kiganga, ya kichawi. Nyosha mikono, fanya haya maombi kwa sauti, ni vita. Usiombe kama unakula chips. Sema Yesu, ongeza sauti, Yesu. Jioni ya leo, sema kamba ya mauti inayozuia mlango wangu wa kutokea kwenye biashara, sema leo toka. Sema toka, sema toka, toka. Sema fire, fire. Sema kwa sauti, fire, fire. Sema niachie kwa jina la Yesu. Aya, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna watu wanaachiliwa. Nasikia wale waliobeba baraka ya familia, vita zao zimeanza tangu tumboni, tangu tumboni. Hawa wako wengi. Malaika walete, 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 walete. Wa kwanza huyo anaachiliwa, wa kwanza huyo anaachiliwa. Haya, ndio, ni dada, ni msichana, wanakuachia. Huyo dada atarushwa na nguvu za Mungu mahali alipo. Haya, yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Haya, moja, mbili, ndio. Get out! Haya, malaika kamata walete, kamata walete, ndio. Haya, amebeba baraka ya familia, lakini ana vita, lakini ana vita. Haya, malaika walete. Kuna msichana anaachiliwa tayari, huyo huyo huyo. Haya, piga kelele, achia haraka, piga kelele, achia haraka. Haya, haya, huyo. Naona roho ya nyoka, naona roho ya nyoka, roho ya nyoka kwenye mikono, roho ya nyoka kwenye mikono. Haya, huyo nyoka anakamatwa, Huyo nyoka anakamatwa. Huyo nyoka, huyo nyoka anayemeza uchumi wako, anayekula faida yako. Haya, moja, wewe joka, wewe joka. Haya, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada. Haya, piga kelele, achia. Tetemeka, achia. Tetemeka, achia. Tetemeka, achia. Piga kelele, achia. Piga kelele, achia. Haya, haya, kuna mtu anaachiliwa. Naona nyoka, naona nyoka kwenye kitovu, nyoka kwenye kitovu, nyoka kwenye kitovu. Haya, huyo joka anayezuia usizae, anayezuia usizae, anayezuia usizae. Haya, moja, mbili, gera, achilia. Ndio, nyosha mikono juu. Inua mikono juu, tunamaliza. Juu. Inua juu, tunamaliza. Ndio. Nilitaka nimalize, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu niliwapa macho ya kuona vitu, macho ya kinabii, lakini yamefungwa. Yamefungwa. Nyosha mikono. Nyosha mikono juu. Wako wengi hawa. Wako wengi hawa. Na hao watu wakiota ndoto lazima itokee. Lazima itokee. Na wengine wanawaita wachawi. Sio uchawi, ni macho ya kinabii, ni macho ya kuona. Haya, nawaita, nawaita wale wenye macho ya kinabii. Wako wengi hawa, wako wengi hawa. Nawaita wale wenye macho ya kinabii. Haya, malaika walete, walete, ndio. Haya, kuna mama ana macho ya kinabii anaachiliwa huyo, msaidieni huyu dada, ndio. Haya, haya, wale wenye macho ya kuona. Haya, ndio hao, ndio hao wanaachiliwa, ndio hao wale wenye macho ya kinabii, wale waonaji wa familia, wale waonaji wa ukoo. Haya, nawaita. Yes, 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 yes. Nyosha tu mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, sema jioni ya leo, kila mateso, sema kwa sauti, kila mateso ya kiganga, kichawi, sema toka. Sema kwa sauti, fire. Sema fire. Sema fire. Sema kwa sauti, fire. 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 Endelea, ita moto, sema moto. Ita moto, ita moto. Ita moto, ndio. Haya, haya. Unapoita moto, kuna watu wanaachiliwa. Unapoita moto, we ita huo moto, chochea. Chochea, ita huo moto. Ita huo moto, ndio. Chochea, chochea. Ita moto, ita. Maanisha, maanisha. Ita moto, ndio. Kuna watu wanashangaa. Kuna watu wanashangaa. Haya, kuna wasichana wanatakiwa kuolewa. Wanatakiwa kuolewa, lakini mizimu ya ukoo inasema huyu hataolewa. Mapepo ya ukoo yanasema huyu hataolewa. Haya, naita wasichana wanaotakiwa kuolewa, majira yao ni sasa. Haya, waachiliwe haraka, waachiliwe haraka. Get out! Ndio. Yes. Shika ile sadaka yako, na kama ukupata bahasha nyosha mkono juu, wahudumu wakupe bahasha. Na kesho nikiwa hapa nimeona uhitaji tena wa maombi maalum. Kwa hiyo kesho tunaendelea tena. Na kesho tutakuwa tunashughulika na mateso ya kiuchumi. Tutakuwa tunashughulika na mateso ya kiuchumi. Na kesho naomba uje na ardhi. Njoo na udongo wa kwenye biashara yako, udongo wa kwenye nyumba yako au kiwanja chako. Na ukileta udongo tutauombea, Baada ya maombi utarudi nao nyumbani. Kwa kesho tunaendelea na maombi maalum, na kesho naomba tujitahidi kuwahi. Na ninaomba nisimame kesho saa 10:30 au na dakika 40 ili tupate muda mrefu zaidi wa maombi. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono juu tukupe bahasha. Ukupata bahasha jana, nyosha mkono juu. Wahudumu naomba tuchangamke kugawa bahasha mpaka kule juu, tusaidie tunyosha mkono ili tutunze muda. Nio napo amani kama shwari, ama niona po shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama roho. Mfunike vizuri, mfunike vizuri. Rohoni ni salama rohoni. Nyanyua sadaka yako juu kwa Bwana. Nyanyua sadaka yako juu. Kesho tutakuwa na maombi ya deliverance. Kesho tutakuwa na maombi ya deliverance hapa. Na kesho maombi ya kesho yatakuwa ya moto sana kesho. Niwaombe wale mama zetu na dada zetu kesho njoo umevaa vizuri. Kesho kutakuwa na kubiringita kwingi. Na nakuombea kesho usipange kukosa. Usipange kukosa kesho. Njoo tuombee uchumi, deliverance kwenye uchumi. Na baada ya maombi ya kesho utashangaa kitakachotokea. Na nikuombe mkaribishe na mwingine, tunapopata neema kama hii tuitumie vizuri. Mkaribishe na mtu mwingine na makanisa mengine kesho. Nyanyua sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, kwa sadaka hii ninatamka mlango wa kutokea kwenye kila jaribu ninalolipitia kwenye maisha yangu. Natamka leo mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natamka leo mlango wa kutokea, mlango wa kutokea, mlango wa kutokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyanyua sadaka yako hiyo juu. Nikukumbushe pia, wakati mchungaji anakuja hapa kuombea sadaka na kutamka baraka, kila siku saa 4 tunakuwa hewani kwenye YouTube channel ya Mwalimu Emilian Katubayemo. Kwa nikuombe na leo pia saa 4 hakikisha unaungana na sisi, tunakuwa hewani na tunakuwa na somo zuri na maombi. Kwa hakikisha unafanya hivyo, join pamoja nasi leo saa 4 usiku na Mungu atakubariki sana. Baba mchungaji, karibu uombe sadaka na kuachilia baraka. Na kesho tujitahidi kuwahi. Kesho njoo na udongo kidogo tu, na kama una viwanja viwili au maeneo mawili usichanganye, tofautisha huo udongo. Tukishaomba utarudisha kila udongo mahali ulikoutoa. Amen. Nyanyua mikono juu, karibu mchungaji.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya jioni hii nzuri njema ambayo Baba umesema pamoja nasi wa kuponya, umeponya na neno lako e Bwana limepita katikati yetu. Watoto wako e Mungu wamenyoosha sadaka zao mbele zako kama neno la shukrani kwa kazi yako Mungu unayetenda. Sifa, utukufu ziko mikononi mwako. Basi Mungu, wametoa katikati ya sehemu ya mali zao, Baba ukawabariki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Ninaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimebarikiwa sana na shuhuda anazotoa mwalimu mahali hapa. Ninafikiri ni kuagize mwenyekiti. Hatuna kawaida hiyo sana, lakini ikiwezekana.
Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini. Nisikie ukimwambia Bwana,